The classic day of love from above.
Love one.
If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. Beloved, let us love one another, for love's from God.
Watoto hamjambo? Marahaba. Nyinyi ni rafiki zangu, ndio maana leo nimeongozana na watoto wenzenu kama nyinyi. Hawa ni watoto kama nyinyi, kwa sababu katika Kristo hakuna baba, baba ni Kristo peke yake. Kwa hiyo leo nimekuja mahali hapa kwa sababu ni siku muhimu katika familia ya nguvu ya Mungu ya kuonyesha upendo wenye matendo. Kwa hiyo leo tuna zawadi ambayo Yesu Kristo ametutuma tuwaletee nyinyi. Je, mko tayari kuipokea? Mko tayari kuipokea? Basi tupige makofi kama mko tayari kuipokea. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni zawadi ambazo Yesu kupitia familia ya nguvu ya Mungu amewaletea zawadi hizi ambazo Kristo ametuma kwenu. Tupige makofi mengi kwa Yesu. Yesu amewaletea chumvi, amewaletea unga wa ngano, amewaletea unga wa ugali, amewaletea mchele, amewaletea maharage, sabuni kwa ajili ya usafi, sabuni za mche, sabuni za unga, mafuta ya Sundrop. Unajua Yesu ni wa classic, eh? Amewaletea sabuni za unga na sukari ili kwamba hakikishe kwamba mnakunywa chai vizuri.
Nichukue tu sasa fursa hii kutoa shukurani nyingi za dhati kwenu, kwanza kwa kuja kututembelea, nikiamini siku ya leo ni siku ambayo wengi wangelipenda wawe sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupumzika, lakini mmeona mahala hapa ni sehemu nzuri kabisa ya kuweza kupumzika.
Shalom ndugu mtazamaji wa POG Family TV. Na hatimaye sasa tumemaliza zoezi zima katika kituo hiki cha Chakuwama kilichoko Sinza, Dar es Salaam. Baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ameshakabidhi zawadi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alikusudia kuwapa watoto wa eneo hili siku ya leo. Na kama tulivyoona, mlezi wa kituo hichi amefarijika sana, kwa niaba ya watoto alitoa neno la shukurani. Na sasa ungana nasi tukielekea katika kituo kingine tena ambacho kimepata kibali mbele za Bwana siku ya leo, the Classic Day of Love, kiweze kufikiwa na kupokea zawadi tukiongozwa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Karibu. Shalom ndugu mtazamaji, kama unavyoona watoto wanazidi kuwa na mkamko zaidi wa kucheza na kufurahi na kuifurahia siku hii aliyoifanya Bwana, the Classic Day of Love from above. Bado wana furaha kuu kumwona baba yao Nabii Sanga amekuja tena kuwatembelea. Kwa maana si mara ya kwanza kwa mtumishi wa Mungu Profesa Sanga kufika hapa, alishawahi kufika mara zingine tena, na leo tena kituo hichi kimepata kibali mbele za Bwana. Kinachoendelea hapa ni furaha kwa sababu ni urafiki tayari ushatengenezwa kati ya POG Giving Ministry na kituo hiki cha Sifa Group Foundation. Na kama unavyoona ni familia moja, wanacheza pamoja, wanafurahi pamoja. Na sisi wote ni watoto wa baba mmoja kwa sababu sote tumetoka katika shina na mizizi mmoja wa Adam na Eve.
Na ndio maana Mungu anatuambia usipompenda mwenzako basi wewe humjui Mungu, kwa sababu sote ni watoto wa baba mmoja. Tunamtukuza Mungu wa Nabii Sanga aliyemwagiza kufika mahali hapa, na kama mnavyoona kuna tumaini kubwa eneo hili.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi mengi kwa Bwana Yesu. Nimefurahi leo kuwaona mkiwa na nyuso zenye furaha na yenye kupendeza. Sikutegemea kabisa kuwaona hivi. Tupige makofi kwa Bwana Yesu anayewatunza. Kwa sababu naamini Yesu anawatunza na kuwahudumia katika kiwango ambacho hakielezeki. Si ndio hivyo? Au mnatunzwa na mwanadamu nyie? Nani? Basi tumpige makofi tena Yesu. Kwa siku ya leo Bwana Yesu amewaletea zawadi nzuri kabisa ambayo tutaishusha mahali hapa. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukajiita wana wa Mungu nje ya kupendana. Tunapokuwa tunapendana ndipo Mungu wetu anadhihirika ndani yetu. Panapokuwa hapana upendo, Mungu hadhihiriki ndani yetu. Leo Bwana ametusurprise. Unajua ni kwamba hivi kwa Yesu tunakulaga mpaka tunasaza. Si ndio hivyo eh? Hamkusoma habari ya Yesu alipokuwa jangwani akihubiri Injili, baadaye akasema mna mikate mingapi? Wakasema si samaki visaba, si mikate mingapi? Wakasema vileteni. Akashukuru akasema walikula mpaka fanyeje? Kwa Yesu tunakulaga mpaka fanyeje? Kwa hiyo zawadi ambayo iko mle ndani nyinyi mtakulaga mpaka mtafanyeje? Mtasazaga mwenye mpaka shetani aone nini? Aone wivu kwamba tunakula afu tunasaza.
If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish. I cannot finish.
Hiyo ndio zawadi ambayo Kristo ametutuma tuilete mahali hapa. Kama unavyojua kwamba amekuwa mwaminifu kwako siku zote. Tumpige makofi Bwana Yesu. Toa kile ambacho unakihitaji lakini unakitoa. Toa unachokipenda lakini unakitoa. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Kama alivyoahidi mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, siku mbili baadaye, yaani tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018, alitembelea vituo viwili vya kulea watoto yatima vilivyopo Mbagala, kimojawapo kikiwa ni cha Kiislamu, ili kuudhihirisha upendo wa Bwana Yesu Kristo katika siku hii muhimu ya The Classic Day of Love.
Asingekuwa Mungu sisi tusingefika hapa. Huu ndio mzigo ambao tumetumwa tulete mahali hapa.
Baada ya kituo cha Charambe, safari ikaanza kuelekea kituo cha Azam ili kwenda kuonyesha upendo wa Bwana Yesu Kristo katika siku hii mahususi ya The Classic Day of Love from Above.
Watoto wao. Tupige Makofi kwa Mungu muweza wa yote. Kama mnavyoona, hizi ndio zawadi ambazo Bwana Yesu ametutuma tuwaletee mahali hapa. Hizi ni zawadi, kuna mchele, sabuni za unga, mafuta Sundrop, chumvi, sukari, unga wa sembe, unga wa ngano, maharage, sabuni za mche na sabuni za usafi wa vyoo. Tupige makofi kwa Mungu anayedhihirisha upendo wenye matendo. Kwa utukufu na heshima viende kwa Mungu muweza wa vyote.